Unaona? Unaona? Ona, ona, ona. Unaona?
Kai. Okay. Mama Brenda. Mama Brenda, unaweza rudishia kuku chakula zake?
Zaidi.
Mama, usipigane na yeye.
Usiniongeleshe.
Ah, hebu nani?
Hata wewe ondoka.
Hapana.
Wacha tupigane.
Mama Nyambura, wachana na wao.
Acha na huyu mama. Huyu mama anakuwaga mjinga mama.
Mimi hawezi nimwagilia maji.
Kuja.
Tu chini.
Ma'am.
Hebu tafadhali.
Ma'am.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Aha,
Kumbe na mimi nikaenda kukaa Nanyuki.
eh,
Sasa kukaa huko, ai, nikashangaa nikaanza kuona mimi sikuwa nakuja Nanyuki kwa sababu kuna mambo fulani nilichukia sana huko.
eh, aha,
Kuna bwana yake alianza mambo mengi. Sasa mimi nikaona nikae tu Nanyuki niwawachie.
eh,
Lakini juzi juzi msichana alikuja, akakuja akiwa mgonjwa, na mimi sikuwa nimeelewa ni nini, nafikiri tu ni malaria ya kawaida.
eh, aha, mm, mhm,
Msichana usiku akaanza kupiga nduru huko, anapiga nduru usiku, hatulali, anafanya mambo huko, anagongesha milango. Nikaona hiyo si ugonjwa wa kawaida, si ugonjwa wa kawaida hiyo. Hiyo anagongesha mpaka dakika ya mwisho akaanza kula chakula ya kuku. Sasa tukaita mchungaji mwingine, lakini akasema yeye
mm,
haezi, kiwango yake haiwezi kuwa kama yako kwa maombi.
mhm,
So akatudirect tukuje juu huku kuna mambo mazito sana.
Huko nyumbani.
Naweza kuomba ukuje juu sasa huku kuna uoga, kuna matambiko zilifanyika huku, mauchawi.
So mlidedicate hiyo shamba?
Hatukudedicate, unajua hatukufikiria inaweza kuwa na mambo mingi hivi.
Okay, ni vizuri kama ni hivyo kunaendelea. Kitu cha kwanza huwa tuna dedicate shamba na tunawatenganisha pia nyinyi na mapepo yote ambayo maybe imekuwa ikifanya kazi huko. So si niachie Samaritan tupangane, nione nitapatikana lini, ikiwezekana next week.
Oya, tutafutie tu siku hapa karibu.
Ehe,
Juu msichana wangu ako na uoga, nataka tuanze tu maombi.
eh,
Huyu msichana wangu at least akuwe normal, sijui sasa akai kama yeye.
Acha tupange na Samaritan,
Haya, ongea na huyu kijana wangu anaitwa Samaritan, na amenisaidia sana.
kijana mzuri sana.
Amenisaidia sana juu kama si yeye angekuja kuniambia ukweli, mimi singejua mambo mengi.
Eh,
Nimejua through yeye. Juu msichana wangu amekuwa wa kuficha.
ni mtu mzuri, tumefanya fanya kazi na yeye. Mambo itakuwa sawa, bora uamini Mungu
Amen.
na usiogope shetani, hana uweza.
Ni kweli hana uwezo.
Sisi tumepewa nguvu na mamlaka,
Amen.
bora ni kuamini Mungu na kujiweka mikononi mwake tu.
Kweli.
Eh,
Amen.
Sio, mwambie ongea, mwambie shida.
so
Utaongea na Njeri.
uko hapo?
Ako tu hapa, hebu jaribu kumuongelesha, umuencourage.
Eh, okay.
Hebu jaribu kumuongelesha.
Sawa, mpe simu.
Hello.
Hello Jerry,
Yes.
habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Pastor Shege.
Aha.
Nimeambiwa na your mom kuna mambo mawili matatu hapo hayaendi sawa sawa. Nini shida?
He, hata mimi mwenyewe sielewi lakini najua kuna shida.
Ehe.
Najua kuna shida na naona kuna shida.
Unaamini Mungu anaweza kukutendea?
Anaweza.
Eh, lazima tumwamini Mungu sababu sisi hatuna nguvu yetu, tunatumia nguvu ya Mungu.
Mhm.
Na kile nitakuambia ni kwamba usiogope na usikubali shetani akukalia, hata akiita, hata usikie ni kama kuna mambo sema katika jina la Yesu Kristo, shetani mimi si wako, nakataa mapepo yote.
Eh, asante, nitasema hivyo.
Nasi siku ile tutafika huko, tukuje tulipue ile imebaki
Nitafurahi sana.
kwa jina la Yesu.
Asante.
Kwa hivyo tutapanga na Samaritan.
Kuna kitu kama uchawi?
Uchawi iko
Uchawi iko, naweza juaje kitu ni uchawi?
kwa sababu tunajua na resource, kwa sababu Roho wa Mungu hupeana amani, utulivu na hana vituko.
Na wewe unaamini hizi vitu watu wanawekanga wekanga hivi kwa mahali, anasema sijui ni vitu zake? Like for example, vile tulikuja huku, kuna mzee aliitwa na mwenye ukaa hapa.
Ile iko ni kwamba sababu
Saa vile alikuja akaanza kusema kuna vitu, mimi sijaamini hayo mambo. So vitu zinakaa shells.
Vitu kama gani?
A shell ilikuwa shell na sculpture ka snail kubwa ya black.
Ehe. Ukweli uko hivi, kuna Mungu na kuna shetani, na kuna wale wanatumikia Mungu kama sisi na kuna wale wanamtumikia shetani. So kama mtu alikuwa anatumikia shetani kwa njia ile yote, ila ni mganga, ila ni mrogi, ama ni devil agent, ama ni Illuminati, ama hizo, kwa sababu pia wao wako na vitengo, kuna zile vitu wanatumia za kuwakinga. Sisi tunatumia Roho wa Mungu, tunatumia damu ya Yesu. Hatuna vitu tunajiwekea ya kutulinda isipokuwa sasa kumwamini Mungu na hiyo na hivyo nimekwambia jina la Yesu, damu ya Kristo. Lakini hawa wako na vitu wanajifunga, zingine kwa mwili, zingine wanaweka kwa mchanga, zingine wanaweka kwa milango, zingine wanaweka kwa nguo za watu, zingine wanachukua nywele. Mambo hayo yanafanywa. So hata kama huyaamini yanafanywa na watu, na that is why nimesema kuna ufalme mbili, kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani.
Na yanafanywa
Sasa sisi kwa sababu tumetoa nguvu ni ku make sure ya kwamba ufalme wa shetani hautatusumbua. Tuna cast out anything ambayo si ya Mungu, tunaiondoa katika maisha yetu.
Na kila kitu ina come back to normal.
Very true.
Back to normal like it have never happened na unakuwa sawa tena.
Ndio nimeshindwa.
Ile iko ni kwamba Mungu hutenda.
Yaani anakaanga huku.
That's one nataka uelewe, Mungu ni Mungu hutenda, na kuna mambo ambayo pia hutendeka ina process.
Huyu alichukua shamba kabisa.
Kuna yale Mungu anaweza tenda na akamilishe complete, na kuna mwingine pia Mungu anatenda polepole, na mambo maisha yanarudi back to normal.
Habari zenu?
So ni vizuri tu kuamini Mungu ya kwamba my life will come back to normal, hivyo tu, sababu
Tatu salamu.
I'll be grateful.
usipomwamini Mungu, usipoamini haiwezi kuwa, sababu pia ufalme wa Mungu ni ufalme wa imani, kwa sababu mambo mengi sisi hatuyaoni kwa macho.
Mama Brenda. Eh?
Ni kweli
Ukweli
Yaani kabisa kabisa.
unayaona kwa macho ya imani.
Unaweza kuja mpate si huko.
sasa
Sasa
Nani amewapea viti?
nasikiliza, na kuna mtu mwingine hapa amekuja kuuliza maswali.
Nani amewapea viti nyinyi? Kwanza wewe Mama Brenda. Juu wewe ndiye ninajua.
So wewe patia Samaritan.
Hebu
Nani amewapea viti?
si viti zilikuwa pale, si pale nje?
Wapi hapo? Kabisa Mama Brenda unaweza ingia hata kama hapa ni kwako.
Hiyo ni swali na huku kweli huku si ni kwake?
Hata kama nyumba boma ni yako. Kabisa, kwa nini unakuja unaingia kama si yuko? Unaenda unatoa viti na unaanza kutawala kwa boma hata kama ni yako sure.
Ulikuwa unataka tukae nje?
Heshima kidogo.
Ulikuwa unataka tusimame?
Heshima kidogo.
Mimi mama mzee.
Na wewe si uko na namba yangu? Kwa nini haujanipigia simu uniambie mmefika ama mnakuja?
Mimi miaka yangu ni ya kusimama nje na hapa ni kwangu.
Mimi hata si yuko na shida na wewe.
Oh.
Huyu ndiye anajua. Si uko na namba yangu Mama Brenda? Kwanza wewe hata unaongea na sijui hata wewe ni nani.
Ah.
Mimi sikujui. Mimi sikujui. Na unajua hata hii nyumba hata kama ni kwako iko na vitu zangu. Kwa nini unakuja unaingia nyumba yangu hivyo kama choo?
Na kaa kuna vitu zako, mbona huku umefunga nyumba?
Hii si choo, vitu zangu si kuna vitu zangu.
Unajua hata kuifanya tunaweza ifanya choo.
Unaweza ifanya choo.
Yes.
Ah. Na unajua kuna sheria. Unajua kuna sheria. Huwezi kuja ati kwangu uingie na si uko. Si uko na namba yangu ya simu.
Jerry.
Kwa nini hujanipigia simu?
Jerry. Oh no.
Ati Jerry.
Huyu ni Mama Nyambura.
Jerry na yeye ni nani?
Usiniulize maswali wewe.
Hmm?
Jerry ni nani?
Huyu ni Mama Nyambura.
Mama Nyambura.
Mama Nyambura msichana wake ni yeye walikuwa na Gitonga.
Ah.
So hawa ni wao walipewa hapa na Gitonga.
Mnakuja kwa wenyewe na mnakaa.
Kwa wenyewe wapi?
Kweli wewe ulikuja, wewe ndio ulikuwa unakaa huko ama ni mtoto wako?
Kwa wenyewe wapi? Kwa hivyo wewe ndio umeambia huyu aingie achukue vitu kwake.
Hapa ni kwake.
Kwake kiaje?
Ni kwa Jerry.
Saa hii ni kwangu. Si kwake by saa hii.
Hii ni shamba yangu.
Ni kwa shamba yako.
Nimetoka Naivasha, hii ni shamba ya bwanangu.
Shamba yako.
Na shamba yangu nilipatia msichana wangu.
Mimi sikujui.
Wewe umekujia wapi?
Mimi najua huyu.
Wewe umekujia wapi kwa shamba ya bwanangu?
Mimi sikujui. Mimi sikujui.
Unajua kitu moja Mama Nyambura, shida yako inakuanga ni nini?
Shamba ya bwanako nini?
Shida yako inakuanga ni hata kaheshima kadogo we hauna. Huwezi kuja ukuje hapo ukirukaruka 1 2 3 4 5 6 and yet you know even you're not supposed to be here.
Hapana Mama Brenda. Huwezi kuja uingie kwangu.
First mtu atauliza mtu ni nani, huwezi kuja hapo ukirukarukia mama yangu hivyo.
Hapana, hata kama ni wewe unaweza kasirika. Unaingia aje kwangu na siyuko?
Nakaa ni kwa maana hivyo, mbona hata nyumba hujafunga mlango?
Uko na namba yangu Mama Brenda, surely uko na namba yangu. Kwa nini usinipigie simu uniambie mnakuja?
Ndio ufanye nini? Uite wale wachawi wako?
Niite wale wachawi wangu.
Nimekosea.
Apiga simu akikuja kwake.
Wewe umekaa tu hapo kwa wachawi.
Anapiga simu akiwa kwake, akuje kwake.
Umekaa tu hapo ati kikuja kwake.
Unajua mimi nimestuka sana kukupata.
Kwa saa hii si kwake.
Ni kwake.
Kwa saa hii si kwake.
Hapa ni kwangu.
Unajua mimi hata sikujui wewe.
Mimi ile nakwambia hapa ni kwangu.
Mimi hata
Unijui ndio nataka unijue leo. Si ati unijui, nataka unijue leo.
Si basi hata wacha nikwambie, hata kama unataka nikujue, kuweni na heshima.
Hata nani anatakiwa wewe unatakiwa kwa na heshima juu unaona mimi si wa rika yako.
At least
Ukiniangalia mimi na karika yako, mimi na kama mama yako. Utakuja aje mimi na kama mama yako?
wewe unakaa mimi ukae mama yangu. Hebu niangalie vizuri wewe.
Huu ni rika yako.
Huyu si rika yangu mimi.
Na unafanya nini kwa nyumba yake?
Huyu ni mtoto wangu.
Unafanya nini kwa nyumba yake?
Na wewe kwa nini unaniambia ati mimi ni wewe ni mama yangu?
Mimi najiheshimu miaka yangu.
Mimi ni mkubwa kwako.
Hata ukikuja kwangu siwezi kukaribisha hivyo.
Wewe usiniletee hizo maneno. Wewe Mama Brenda kuanga na heshima hata wewe.
Unasikia? Huyu mama akona mdomo aje? Hii ndio maisha umekuwa nayo.
Hapana, mimi nimekasirika.
Hii ndio maisha umekuwa nayo huku.
Unawezaje kuja muingie kwangu mtoe viti na
Hapa wewe ukuja kama
Hii ndio maisha
unatoa?
umekuja kuongea.
umekuwa nayo wewe.
Yes, of course. Yes, of course.
Hapa Laikipia kumbe ndio hata ukaangi huku, mimi nashindwa tu unaniambia. Kumbe shamba uliwachilia watu. Imagine unakuja kwa shamba ya bwanangu na ile shamba alikupea na kuta mwanamke mwingine na anaanza kuniambia wewe ni nani. Hiyo si ni kama kurogwa.
Alipewa na son-in-law yako na wanasemanga hapa.
Nakwambianga hiyo jino usinitajie. Sasa ona ile mambo imeniletea.
Sawa, what else do you want me to say? Unataka niseme?
Ati alipewa na sign in law. Hii ndio heshima.
Nyinyi ndio hamna heshima. Kama mngekuja kiheshima, hata mimi ningekuja na heshima.
Mimi nakuuliza, mimi sina heshima kwa nini?
Na sasa nyinyi mmekuja bila heshima.
Sina heshima kwa nini? Juu nimekalia kiti.
Kwanza huyu hata ndiye mbaya sana. Wewe huna hata shida. Huyu ndiye mbaya. Anakuja aje? Kitambo nitoke hapa, ujue saa hii by saa hii ni kwangu.
Who told you that?
Nakwambia si unasema ni kwako. Wapi ni kwako? Hata una adabu.
Ni kwangu.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwa msichana wangu.
Kwako aje?
Unasikia? Hapa ni kwa msichana wangu.
Kwako aje? Ni kwako aje?
Usicheze na mimi.
Ni kwako aje?
Huyu anacheza na kunichapa.
Kwako aje?
Hey, hapa ni kwa bwana.
Na unanimwagia maji.
Fanya vile unafanya.
Unanimwagia maji.
Tafuta.
Unanimwagia maji.
Huyu anachukuanga panga kila
Jaribu kama wewe ni mwanamke.
Mimi
mama keti.
Ndio kama nani?
ni mwanamke.
Unacheza na mimi? Unacheza na mimi?
Mimi ni mwanamke.
Wachana yeye, wachana yeye.
Mimi utaongelesha mtoto wangu hivyo.
Mama Nyambura, Mama Njeri, wachana yeye.
Wewe ni nani huyu uliniletea?
Unaongelesha mtoto wangu?
Mimi imagine saizi ukiniingia mimi
Nikatakate.
Una wewe?
nitakuingia hii panga, hebu niondoke.
Nikatakate. Hata nataka kuuliwa.
Unaongelesha mtoto wangu hivyo nikiwa hapa bali ya bwanangu.
Nataka kuuliwa.
Mtoto wangu.
Niueni, niueni sasa.
Nakwambia hivi.
Niueni, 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 niueni.
Mimi nitakupiga.
Mama Njeri, kaa chini.
Sasa na jaribu hiyo kurusha hiyo mkono.
Wewe.
Mama Nyambura.
Mimi nitakupiga uyang.
Kwa nini unanimwagilia maji?
Mom.
Utakauka. Dada utakauka hiyo
Mama Nyambura,
Kwa nini
mdomo.
kaa chini tu.
unanimwagilia?
Ma.
Utakauka hii mdomo.
Hapana.
Wewe ni mambo gani na nilikukataza mambo ya Gitonga?
Hivyo, hata kama ni hivi.
Tiga kurũa naye. Wacha.
Nilikukataza.
Hapana, wacha tupigane.
Mom, relax, mom.
Nilikukataza. Hii ni mambo mimi nakuja kupigana nikiwa mama mzee.
Huwezi. Ona venye amenimwagilia.
Mom.
Mimi nakuja kupigana nikiwa mama mzee.
Hata kama ni kwa bwana yako.
Mimi nakuja kupigana nikiwa mama mzee kwa boma yangu, kwa msichana wangu.
Wewe ni mama mzee.
Wewe.
Umezeekea kwako, si kwangu mimi.
Nakwambia utaniongelesha hivyo.
Hapana.
Mom.
Wachana yeye. Wachana yeye.
Mom.
Atatoka.
Wacha tu.
Mom, niambia.
Atatoka.
Nipatieni dakika 5.
Mama Nyambura, hebu kaa chini. Kaa chini Mama Nyambura.
Nimuoneshe huyu.
Kaa chini. Kaa chini.
Kwa nini ananimwagilia maji?
Ati anaitwa mama nani?
Na ako kwangu.
Kwangu.
Si uko kwangu?
Jesse, chukua hiyo panga toa hapo.
Kwangu. Niko kwangu.
Uko kwangu.
Wewe unajua kwangu ni kusema nini?
Kwa nini?
Hebu kaa chini mama.
Ona sama, ona venye
Utakaa hivyo.
si unaona venye
Utakaa hivyo.
Usipigane,
Ni wewe ukaite polisi.
na wewe utajua mimi ni nani.
Mrogi, Morogi.
Na wewe unijui.
Enda ukaite hao warogi.
Ni sawa, mimi ni mrogi. Na utajua hiyo urogi inafanya kazi.
Hata uoni haya, hata una haya. Ya, wapi?
Utajua hiyo urogi inafanya kazi.
Mimi nimefunikwa na damu ya Yesu Kristu. Kwa hivyo hiyo yote usahau.
Hiyo ni yako.
Hiyo urogi. Na usiniongeleshe zaidi.
Tutaona hiyo.
mama, msipigane na yeye.
Usiniongeleshe.
Ah, hebu nani?
Hata wewe ondoka.
Wacha, wacha. Hapana.
Wacha tupigane.
Mama Nyambura, wachana na wao.
Acha na huyu mama.
Wachana na wao.
Huyu mama anakuwaga mjinga mama.
Mimi hawezi nimwagilia maji.
Mama Njeri, kaa tu chini.
Kuja.
Lazima
Mom.
Hebu tafadhali.
nitaji.
Mom.
Sasa mnaniambia kwa nini?
Hapana, lazima
Mom, please.
hawezi nimwagilia maji.
Unataka kufanya nini?
Mama Njeri,
Utajua hujui.
Mimi nimetoka Naivasha, ni hiyo uchungu, nimelala na
wachana na yeye.
Kuwa na heshima hata wewe.
uchungu siku mzima.
Unasema wewe ni mama mzee. Mama mzee, si ukuwe na heshima.
Haya.
Sasa wewe uko na heshima gani?
Haya.
Wacha kumtukana.
Akuwe na heshima.
Wewe ni heshima gani unatuonyesha?
Akuwe na heshima.
Wacha kumtukana.
Wewe ni
Wachaneni kutukana.
Wewe.
heshima gani unatuonyesha?
Sama.
Tafadhali.
Ati ni kwake.
Hebu niondoke.
Kwake wapi?
Ako na haki. Hii ni mali ya
Nimetoka mbali.
Wewe,
bwanake.
Una imagine unatoka na
mimi najua wewe.
Yes, unajua mimi lakini please.
nyuki, mtu anakuja kukutukana.
Watu wametoka na nyuki wakakuja hapa.
Sikujui.
Nitoke na nyuki ukuja kunitukana.
Nitakuitia polisi wewe.
Ita.
Enda thiĩ ũgete.
Ni vizuri uite hata
Ita.
Thiĩ ũgete.
polisi, si mambo. The most important thing si watu wapigane.
Enda uite huyo polisi.
Hebu kaa chini mama Brenda.
Ah.
Huyu atafanya kitu mbaya hapa ama huyu afanye kitu mbaya mjipate kwa shida. Remember your situation.
Mimi enda uite polisi.
Right now your situation is bad.
Enda uite polisi.
Si mnataka kuniua?
Tutakuua, usicheze na sisi.
Niueni mnikule. Niueni mnikule.
Ha, he.
Hakuna mtu mwenye anakuua.
Sawa
Niueni mnikule.
Sasa wewe utakuliwa na una mafuta kwa mwili.
atakukula wapi? Hebu atakwambia hata usiniguze.
Mama Brenda, niueni. Niueni mnikule hata leta hii kitu.
Usiniguze.
Leteni hii kitu.
Mama
Mimi nauliza, huyu anauliwa akuliwe nini Samaritan?
Sijui mtakula kenye mnaona.
Unafikiri sisi ni watu wa hebu nikaribie.
Wewe, najua naweza kukugonga na hii kitu.
Nie. Mimi unacheza na mimi.
Nyambura.
Unacheza na mimi.
Mgonge.
Watatiga.
Wacha nimgonge na hii.
Unacheza na mimi, unagonga nani kuja jirete.
Mama Nyambura, wacha.
Wacha nimgonge na hii.
Mama achana na huu mama anakuanga mchizi kuja.
Kaa chini Mama Nyambura. Mama Nyambura. Hebu acha kupigana. Mama Nyambura, wacha.
Wacha niwapige.
Wacha.
Wacha niwapige.
Wacha atufieke.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.